Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa ya Alhidaya, baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu kutokana na dhurufu mbalimbali, basi leo biidhnillahi tabaraka wa taala tumekutana tena katika kipindi chetu, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitazungumzia kuhusiana na uharamu wa kuomboleza, baada ya kwamba kumekuwa kuna misiba mingi sana na watu kuomboleza kwa wingi. Nimeona kwamba nizungumzie jambo hili la uharamu wa kuomboleza. Kuomboleza ni nini? Kuomboleza maana yake ni kule kunyanyua sauti kwa yule mwenye kulia baada ya kufiwa, kule kunyanyua sauti bidhikri mahasini lmayit, kwa kutaja yale mema ya maiti. Kutokana na hilo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelisema katika hadithi ambayo imekuja katika Sahihu al-Bukhari kutoka kwa sahaba Abdallah ibni Mas'ud radhiyallahu anhu annahu qal, Mungu amwie radhi, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man latama alkhududa wa shaqa aljuyub, si katika sisi man latama alkhududa, mwenye kupiga vitukuta akajipiga makofi kwa sababu ya kulia ya kufiwa. Wa shaqa aljuyuba, na akapasua kosi aljuyub, yani akawa anapasua zile kosi za ima kanzu au shati au chochote nguo yoyote ile kule kuichana kwa sababu ya kufiwa. Wadaa bidawa aljahilia, akalingana kulingana kwa kijahili, yani akawa anapiga mayowe, mayowe yale ndani yake anaomboleza maombolezo ambayo kwamba ni ya kijinga. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam baria min assaliqa walhaliqa washaqa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam baria, ametakata, maana amekaa mbali kabisa, min assaliqa walhaliqa washaqa, na watu watatu hawa. Aswaliqa hiya allati tarfau sautaha binniyaha, aswaliqa ni ule mwenye kunyanyua sauti yake kwa kuomboleza. Walhaliqa, na halika ni ule mwenye kunyoa. Hiya allati tahliqu sha'raha, ni ule ambaye ananyoa nywele zake wanatfu, na kuzinyonyoa, inda almusiba, wakati wa kufiwa. Akawa eti anaona uchungu sana, basi akishika nywele anazinyonyoa, au anakwenda kupiga upara kabisa kwa sababu ya kwamba amefiwa, ndio alama yake, nimefiwa bwana mimi. Washaqa hiya allati tashuqu thiyabaha, na ashaqa ni yule ambaye anapasua nguo zake, inda almusiba, wakati wa kufiwa. Wa fi sahihaini, na katika sahihi mbili, Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, imekuja hadithi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema almayitu yuadhabu fi qabrihi bima niha alayhi, maiti huadhibiwa katika kabri lake bima niha alayhi, kutokana na vile alivyoombolezewa.
Sasa kwa nini yeye aadhibiwe na wakati yeye siyo yeye anayeomboleza? Hii inaonyesha kwamba ataadhibiwa kutokana na wale ndugu zake walivyomuombolezea, ikiwa hakuwahusia kutokana na hilo la kwamba nikifa mimi sitaki watu waomboleze juu yangu, akaliachia hilo watu wakaomboleza juu yake, basi naye anapata sehemu, ataadhibiwa katika kabri lake. Na Mtume swalla salam anasema annaiha idha lam tatub qabla mautiha tuqamu yauma alqiyama wa alaiha sirbalu min qatirani wa dir'un min jarbi. Anasema mwenye kuomboleza akitotubia kabla ya kufa kwake atasimamishwa siku ya Kiyama, na ile hali atavalishwa suruale yenye rami au kanzu lililojaa lami, wa dir'un min jarbi, dir'un min jarbin, yaani ni dir'un ni kanzu ya chuma, min jarbin, yenye ukurutu, yenye upele. Waqala salama inna hadhihi nawaih yuj'alna safaini fi nnar fayambahna fi ahli nnar kama tambahu lkilabu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika hao wenye kuomboleza hawa watajaliwa, watawekwa swafu mbili katika moto, basi kesha watabweka humo katika moto kama wanavyobweka mambwa. Kwa ndugu zangu, haya yote yanaonyesha uharamu na ubaya wa kuomboleza. Kwa ndugu zangu, hili ndilo ambalo nimependa kwamba watu waambiane juu ya jambo kama hili kwamba ni jambo katika mambo ambayo kwamba ni haramu. Kwa machache hayo yatoshe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.